Aonekane kwanza abeba maja. Ni kusema hapana, hatuwezi kuzungumzia kuamini, kwani kuna watu ambao wanapata uzima wa milele bila kuamini. Yaani waamini masanamu watapata uzima wa milele? Haiwezekani. Sasa wewe, mimi nimetoa hoja. Kwanza, Biblia ni kitabu cha Wakristo na sio wewe umesema, sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema. Kwa hivyo wewe ungekuja udiru na Qur'ani, Qur'ani imekosea ama iko sawa? Hebu nisaidie hiyo Qur'ani, maana yeye hakufuatilia mada hiyo, hakufuatilia hiyo hoja. Nipe 16:25. Kwanza Qur'ani iweke wazi, soma hiyo.
Inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Ehe. Nani? Hey. Hey. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha Wakristo, Qur'ani imekubali. Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Kwa hivyo leo ametuambia wanaamini mitume, wanaamini manabii. Kwa kuamini manabii ndio inafanya wapate uzima wa milele, kadai yeye. Lakini kitu ambacho ninataka nimwekee hoja ni ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha nabii, sio kitabu cha manabii. Na Biblia ni kitabu ambacho kinakubalika, ni kitabu cha manabii, sio kitabu kimoja. Ndio unaona Qur'ani inasema vitabu, Biblia vitabu. Kwa hivyo nyinyi hamwamini manabii, nyinyi mnaamini nabii Muhammad peke yake. Sasa mpate uzima wa milele kwa kuamini nabii moja huyu. Qur'ani ni ya nabii moja peke yake hivi, Mtume Muhammad. Na tunapoenda kwenye mtume wa Muhammad anawapinga manabii waliotangulia. Kwa hivyo nyinyi hamwamini manabii. Hiyo ni madai ya mtume wenu, anadai mnaamini wakati mnawabisha. Kwa nini? Nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa kwanza. Petero wa kwanza 1:11. Manabii wote walikuwa na roho wa Yesu, walikuwa na roho wa Kristo, walikubali Yesu ni mwana wa Mungu, isipokuwa mtume Muhammad kaja kukataa. Na kukataa kwa mtume wenu Yesu si mwana wa Mungu, hiyo ndio njia yenu ya kuingia jikoni, hakuna ingine. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika Petero wa kwanza 1:10, katika habari ya wokovu huo
Ehe. Safi. Katika habari ya wokovu huo, maliza, twende.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Hey. Maliza. Hey. Ulio alio, kumbe wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Isipokuwa Muhammad hakuwa na roho wa nani?
wa Kristo.
Qur'ani 17:85. Hata Waislamu ukiwauliza roho wanajua ni nini hawa.
17:85.
Soma.
Inasema hivi, na wanakuuliza habari ya Roho, sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi
Inasemaje? Sema. Hey. Twende. Hey.
hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na Roho
Ujuzi. Hey. Ehe. Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Lakini ukija kwa Waislamu hawajui habari za nani?
za Roho.
Kwa hivyo manabii walipoongozwa na roho walikubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, na walipokubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndipo uzima wa milele unapatikania. Na sio mimi nasema, nimetoa aya, waraka wa kwanza wa Yohana 5:11. Sio mimi ninasema, ni aya. Na uniambie leo, hawale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu ni Waislamu ama ni Wakristo? Kama ni Wakristo wameahidiwa uzima, nyinyi hakuna uzima mnaye. Soma andiko hiyo.
Inasema katika 5:11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Hey, na huu ndio ushuhuda. Hey, alitupa uzima wa nani?
wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe,
Hey, hey, kumbe uzima umo katika nani?
mwanawe
Hivi msomaji, kati ya Wakristo na Waislamu nani wanaamini mwana wa Mungu?
wa Kristo,
Na uzima uko katika mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa watoe uzima, watoe wapi hawa? Sasa kwa nini mnalazimisha kwenda kwenye uzima? Tuachieni uzima, uzima ni wa kwetu. Hebu nisaidie kitabu cha Tito 3:7. Tito 3:7.
Tito
Wakristo peke yao wameahidiwa uzima wa milele. Nikamwachia hoja, nikamwambia hivi, kwa Biblia imesema Galatia 3:29, kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo watakaokuwa na Ibrahimu ni Wakristo. Nikaomba andiko, Waislamu wameahidiwa ahadi za Ibrahimu, hakuna. Yeye ni peponi, peponi. Hatuambii hiyo peponi kama iko kwa miti juu ama iko wapi. Soma andiko hiyo.
Inasema ili tukihesabiwa haki
Hey, ili tukihesabiwa haki kwa rehema yake.
kwa neema yake Wa milele.
Tunarithi uzima wa milele kwa nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:2.
1:2
Kwa sababu tumeahidiwa. Wapo Waislamu mmeahidiwa, mnaambiwa tu peponi. Pepo yenyewe leo nataka niigeuze, uniambie kama shetani hatakuwa ndani. Tena ile Marko umetoa 3:11 haijasema mapepo waliamini Yesu ni mwana wa Mungu, walimuita hawakuamini. Yesu aliwakataza. Kama wangemwamini wangebatizwa. Wapi mapepo walibatizwa? Soma andiko hiyo.
Inasema, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona
Hey, uzima huo ulidhihirika, nasi tumefanyaje?
tena twashuhudia na kuwahubiri nyinyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Nasi tunashuhudia na kuwahubiri nyinyi ule uzima wa milele ulikuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri
Hiyo tuliloliona na kulisikia tulihubiri nani?
nyinyi,
Tunawahubiria Waislamu Yesu ni nani, ambaye wakimwamini watapata, wakimkataa hawatapata.
mwana wa Mungu, uzima wa milele, uzima.
Yohana 3:36.
3:30. Kwa maana jinsi tatu, amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
36. Yule anayemwamini mwana wa Mungu yuna uzima wa milele. Hey! Basi hiyo ndiyo Biblia, Wakristo watapata uzima. Nihame kwa Waislamu sasa, nichukulie Arula Limajani hadithi ya 60.
Niko nayo
Waislamu anaambiwa kusema la ilaha illa la inatosha. Hata ukizini haina shida, hata ukawa mwizi haina shida. Sasa hiyo ni uzima wa milele ya wapi yawezi? Soma andiko hiyo.
hadithi ya 60.
Ndio naona leo unapata kwa msikiti wanasema ati jihadhari na wezi wa viatu. Wezi wa viatu na wako huko ndani kwa msikiti. Soma andiko hiyo.
Hadithi ya 60.
Yaani wezi wa viatu wako kwa msikiti ndani, wameenda kusali na bado wanaiba kiatu. Soma andiko hiyo.
Hadithi ya Abu Dharri radhiallahu anhu amesema, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamkuta amevaa nguo nyeupe.
Soma. Amesemaje? Hebu nisomee kwenye pointi.
Inasema hivi, nikauliza,
Nikauliza.
acha twende ili flow vizuri mwalimu.
Ndio.
Hali amelala, kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka, akasema hakuna mja aliyesema
Akasemaje? Hakuna mtu aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa kwa katika hiyo kalima.
la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Unaona, ukiwa na hiyo kalima la ilaha illa Allah, kila mtu akafa kwa hiyo kalima ataingia wapi?
Ila Allah, peponi.
Tuendelee chini.
Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba?
Nikauliza, ana kizini na hiyo kalima, hata kama ni mwizi na hiyo kalima,
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba ataingia peponi.
atafanyaje? Kumbe peponi ya Waislamu wataingia we na hiyo kalima.
Wezi,
Hadithi ya mtume wenu. Sasa naomba unipe Qur'ani 5:90. Imeisha? Dakika moja. Wewe mimi nakuja. Nani alikupea hiyo kazi ya kuangalia sasa? Huyu mimi namjua.
inabidi utumie dakika 2 because ulianza na dakika 11.
Inatosha, inatosha. Inatosha. Wacha nimalizie hapo. Sasa nafasi imebaki ni ya kuuliza swali.